Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu na wale wote ambao mnatufuatilia kwenye chaneli yetu ya Pastor Ally Chikawe. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo ambayo amenipa nafasi tena kusema na wewe. Siku ya leo nataka niongee kuhusu habari ya bwana mmoja anaitwa Ndacha ambaye amesababisha malumbano mengi sana huko katika mitandao, hasa katika madhehebu mbalimbali ya Wakristo kwa hoja yake aliyoisema ya kwamba wanaoamini Utatu Mtakatifu kwamba Mungu ana nafsi tatu, basi wanaamini katika ushoga. Hayo ndio maneno aliyaongea yeye, na watumishi wengi mbalimbali wamemshutumu na wamemshangaa. Hata baadhi ya wanafunzi wake pia ambao wanakiri walifundishwa naye alipokuwa anawafundisha kuhusu Uislamu, kasoro zake na uzuri wa kumfuata Yesu Kristo. Waliposikia kauli hii walimshangaa sana na wakashindwa kumwelewa vizuri. Lakini sasa kuna mpendwa mmoja anaitwa Abel Shiriwa. Abel Shiriwa katika hoja zake alisema ya kwamba haya yote mnayoyaona ya itilafu za madhehebu kwa madhehebu, ugomvi wa madhehebu, dhehebu kwa dhehebu, malumbano ya dhehebu kwa dhehebu, dhehebu moja kujiona bora zaidi kuliko dhehebu jingine, haya yametokana na Mungu wa Waislamu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika kauli hii kuna kijana amemjibu Abel Shiriwa anaitwa Nurani Lahiri, kama nitatamka vizuri jina lake. Huyu kijana akamshutumu sana Abeli, akamuita Abeli ni mtukanaji ambaye anatukana sana dini ya Uislamu, ambaye anamtukana sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maneno hayo kijana wa Kiislamu, na akatoa ufafanuzi wa neno Islam akidai ya kwamba Uislamu maana yake ni unyenyekevu. Aliwasihi Waislamu wenzake wanapomsikiliza Abeli na wanaposikiliza watu wengine wameongea maneno yanayoyaumiza nafsi zao, basi watumie upole na unyenyekevu katika kule kujibu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini sasa Abeli hajatukana, na neno ambalo anasema huyu bwana kwamba Abeli ametukana ni pale aliposema haya malumbano unayoyaona ya Wakristo kwa Wakristo, dhehebu kwa dhehebu, walimu kwa walimu, yanatokana.